Naitwa Johnson Soa, ni mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam. Kama tulivyotoa taarifa kwa umma jana kwamba tumepotelewa na mwanafunzi wa diploma aitwaye Samson Bundala Kadelemwa. Ni kweli huyo mwanafunzi hayupo kwa tangu tarehe, mara ya mwisho kuonekana kwake ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11 saa 2 usiku, na taarifa zilisema kwamba sehemu anapokaa hapo mtaa wa chini kwamba alitoka jioni kwenda kutafuta chakula kwa rafiki yake ambao hatujajua ni rafiki yake ni nani, lakini tangu kipindi hicho hakuweza kuonekana. Kwa hiyo sisi baada ya kupata hizo taarifa, wanafunzi wenzake wa darasa walianza kutembelea hospitali za Amana, wakatembea mpaka mochwari mpaka Muhimbili, lakini hawakupata taarifa yoyote ya mtu ambaye labda kwa bahati mbaya yuko ambaye hafahamiki au la. Kwa hiyo baada ya hapo na ndugu yake alikuwa amesafiri, alivyorudi basi tukamweleza na yeye akafuatilia, na ndio tukaamua kupata sasa RB kituo cha Buguruni hapo kama inavyoeleza kwenye taarifa yetu kwa umma. Tangu tutoe taarifa hii saa 11 jana jioni mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ya kupatikana kwake wala aina yoyote ya taarifa ya viashiria fulani kama yuko sehemu fulani hatujapata.
Imeshawahi kutokea labda mwanafunzi akapotea ndani ya muda fulani, labda siku mbili tatu, lakini akarudi, hizo zipo ama hii ndo mara ya kwanza?
Kwa wanafunzi wa kiume na hii ni mara ya kwanza, kwa wa kike hivyo ni vitu vya kawaida kawaida, mara utasikia yuko wapi yuko wapi, lakini baada ya wiki anarudi. Lakini kwa wanaume wanafunzi wa kiume hii ni mara yetu ya kwanza.
Mimi naitwa Bahati Bundala Kadelemwa. Mimi ni kaka yake na Samsoni. Taarifa nilipata siku ya Jumamosi ambapo nilipigiwa simu na mama yangu mzazi nikiwa mkoani Iringa kazini kwangu. Nilipigiwa simu kwa ajili ya kutakiwa hai, yani kusalimiwa na mama yangu mzazi. Lakini baada ya kukata simu yake nilikaa kama dakika 45 akawa amenirudia tena kwamba akanipigia simu tena kwa mara nyingine, ndio akawa ananiulizia habari za mdogo wangu Samsoni kama nimefanya mawasiliano naye. Lakini nilichomjibu ni kwamba mara ya mwisho kufanya mawasiliano na Samsoni ilikuwa ni siku ya dabi Simba na Yanga. Toka hapo mimi sikuwahi kuwasiliana naye tena. Akaniambia basi mdogo wako nilimtumia pesa, aliniomba pesa mahitaji, nikawa nimemtumia, lakini sio kawaida yake kwamba nikimtumia pesa anakaa kimya, asirudishe jibu lolote lile, na namtafuta kwenye simu hapatikani. Yaani kwangu mimi kiubinadamu tu nikajua tu mama ana wasiwasi kwa sababu ya uzazi na nini. Nikamwambia tu ah, bwana atakuwa labda simu yake imezima chaji. Baadaye nimelala siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili nilipigiwa na dada yangu ambaye yuko Mbeya. Akaniambia mdogo wako hapatikani siku ya tatu leo kwenye simu. Hii imekaa vipi? Kwa sababu niliwahi kuishi na mdogo wangu huko ambako alikuwa anakaa, kuna watu baadhi ambao nilikuwa nafahamiana nao, ndio nikawa nimewapigia simu kuwaulizia kuhusu Samsoni. Lakini walichonijibu ni kwamba Samsoni bwana hatujamuona siku ya tatu hapa nyumbani, kwa sababu kuna kipindi ilinyesha mvua siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, kwa kuna maji yaliingia ndani, wakawa wanahitaji Samsoni aje atoe vitu vyake ili visije vikaloa. Lakini cha ajabu hawakupata mawasiliano na yeye kwa sababu alikuwa hapatikani. Basi ndio nikaingiwa na shauku, ikabidi nifanye namna yote ili niweze kufika ili kulifuatilia swala hili. Nilisafiri nikafika hapa siku ya Jumatatu. Jumatatu nimefika hapa nikapumzika. Siku ya Jumanne nikaenda kufuatilia, nilianza na serikali za mtaa sehemu ambapo alikuwa anaishi. Nilitoka hapa nikaenda polisi Buguruni, pale ndo nilikata na RB. Baada ya pale nilianza kuzungukia vituo vyote vya polisi, lakini sijafanikiwa Chochote kile, wala sijapata taarifa yoyote ile kuhusu yeye. Mahospitalini waliniambia wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wanasoma naye kwamba walijaribu kupita mochwari na kwa wagonjwa mahututi, lakini pia hawakufanikiwa kumpata. Kwa hapo ndipo nilipoamua kufika chuoni kwake ili kupata maelezo zaidi kwamba ni hatua ipi tunaenda kuifanya sasa ili kupata mwafaka wa kumpata mdogo wangu. Kulingana na kwamba familia ilikuwa ni mbali, kwa sababu wazazi wetu sisi wako wilaya ya Kahama, ndipo wazazi walipo baba na mama. Kwa hiyo ilibidi mimi nifike huku kwa sababu mimi ndo niliyemleta chuo, kisha mimi mwenyewe na ni mimi ndo niliyempeleka pale ambapo alikuwa anaishi. Umeona? Kwa hiyo ilibidi nifike kwanza mimi niweze kulifuatilia kisha niwape majibu wazazi. Lakini mpaka hapa nilipofikia sasa, hata mimi fikra zangu na sikuendelea tena zaidi ya kuhitaji msaada kwa watu ambao walikuwa na shida.
Jina langu mimi ni Eugenia Arthur, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism. Ni mpangaji mwenzake na Samson Bundala, nimepanga naye nyumba moja. Samsoni aliondoka nyumbani majira ya saa 2 na mimi ndo mtu ambaye aliniaga pale nyumbani tunapoishi. Nilikuwa nafua, yeye akawa tumekaa tu tunapiga story, akaambia oh, mimi naenda hapo juu mara moja, huwa na mazoea kwenda kula. Kwa hiyo anaenda kula anarudi. So siku hiyo aliaga tu na alitoka mtu ambaye amevaa sio ule mtokaji, amevaa tu pensi na vesti na sandals mguuni. Ni yani ametoka kama anavyoendaga kula siku zote. So alipoondoka pale ile majira ya saa 2, baada ya pale ilikuwa ni siku ya Ijumaa saa 2 usiku. Alipotoka pale hadi leo tukawa hatuna taarifa zake, tunampigia simu hapatikani, fanya hivi. Na pia alikuwa ni mwanafunzi ambaye yupo charming sana, yaani ni mtu wa watu, alikuwa anaongea na watu, alikuwa sio mgomvi, ni mkimya. Ndio maana mpaka hadi leo hii wanafunzi tuko bega kwa bega na ndugu zake kumfuatilia. Na sisi kama wanafunzi tulichukua hatua ya kupeleka hizi taarifa kwa serikali ya wanafunzi, hatimaye tukazipeleka katika uongozi wa chuo. Tukafanikiwa, uongozi wa chuo ukatupa kibali cha kupita kwenye mahospitali. Sisi kama wanafunzi tukaenda kwenye hospitali ya Muhimbili, Amana, Muhimbili, kote tukapita hadi pia na mochwari kwa sababu tulishauriwa pia hivyo kwenye serikali za mitaa tulipita, lakini hatujafanikiwa bado kumpata au taarifa zake bado hatujazipata, na bado sisi kama wanafunzi tunaendelea kuungana na familia yake kumtafuta, kwa sababu bado zipo hospitali ambazo serikali hatujazipitia na tuko pamoja na familia yake kumtafuta. Ni kama siku 3 kwa sababu aliondoka nyumbani Ijumaa na alikuwa sio mtokaji. Sisi wenyewe wapangaji wenzake tulikuwa hatujagundua hiyo siku, tuseme labda kesho yake tukagundua, kwa sababu alikuwa kuna media ambayo alikuwa anajitolea ni QTV, tukajua itakuwa tu ameamka asubuhi amewahi kazini. Baada ya hapo siku ya pili, Jumapili, kulikuwa kuna mvua kubwa sana ilinyesha. Ile mvua ndo ikatutambulisha kwamba sisi Samson hayupo, kwa sababu tulianza kumpigia simu aje aokoe vitu, maji yalikuwa yanapita, aje aokoe vitu, simu yake ikawa haipatikani. Bahati nzuri, yaani naweza nikasema damu ni nzito kuliko maji. Bahati nzuri kaka yake akatupigia simu akaja kuuliza Samson yuko wapi? Tukamwambia sisi wenyewe pia tunamtafuta. Akasema mbona hapatikani kwenye simu, mama anamtafuta na sisi. Ndio lile swala tukaanza kulitilia maanani kwamba huyu mtu haonekani. Tukasema labda tu itakuwa alitoka labda ameenda kwa ndugu zake. By Jumatatu ndio tukaanza kujua lile swala ni la kutilia umakini, ndio tukaanza kutilia maanani, tukaanza kupigia ndugu zake simu. Hatimaye ndio hivyo tukaanza kufuatilia ili swala la kwenda kwa serikali za mitaa, polisi, kukata RB, kwenda mahospitalini. Kwa hiyo ilituchukua kama siku 3.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf Daudi Lucas, mwanafunzi wa diploma DSJ. Kwa mimi ninavyofahamu Samson Bundala ni rafiki yangu sana wa karibu ambaye tumekuwa pamoja toka certificate mpaka tukaingia hapa diploma, na mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa siku ya Ijumaa, tulitoka wote uwanjani na tuliongea kidogo, lakini baada hapo tukapata kuachana sababu mimi sikai hostel, yeye anakaa hostel. Lakini vile vile hadi sasa tulipofikia tumeweza kufika katika hospitali ya wilaya kama hapo Amana, Msimbazi, tumeenda hadi Muhimbili pia, na pia vile vile wanafunzi wengine wamepata kwenda hadi Mwananyamala, hatujapata bahati ya kumpata. Lakini kiufupi zaidi ni mwanafunzi ambaye alikuwa ni mtu anayecheka na kila mmoja, na alikuwa ni mtu ambaye anatoa msaada wakati wowote ambao msaada unahitajika chuoni. Na alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nje ya chuo katika station ya online media inayoitwa QTV.
Naitwa Sadiki Jafari, ni mlezi na mshauri wa wanafunzi Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ. Kadhia ya mwanafunzi wetu Samson Bundala kupotea kwa kweli imetushtua sana, kwa sababu mpaka Ijumaa tulikuwa tuna mechi kati ya wanafunzi na walikuwa ni wanafunzi walikuwa na mechi, na baada ya kutoka kwenye mechi ile kila mmoja aliondoka kwenye eneo lake, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba Samson naye alikuwepo, lakini kwa bahati mbaya sana baada ya kutoka pale ndo yakamkuta yaliyomkuta, kwa maana ya kutoonekana baada ya tukio la mechi hakuonekana tena. Kwa bahati nzuri wanafunzi sisi tuliporudi hapa siku ya Jumatatu, siku ya juzi, ndo tukapewa taarifa na wanafunzi, hasa wale wanaoishi naye katika nyumba moja. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kuanza kufuatilia nini kingeweza, namna ya kuweza kumpata, lakini kwa bahati mbaya sana hatujaweza kumpata. Sikumuona kama ni mwanafunzi mwenye changamoto kubwa. Naweza kusema sikumuona kama mwanafunzi mwenye changamoto kwa sababu alikuwa anaishi na wenzake na anaweza akajichanganya na wengine. Kwa bahati mbaya sana na kuweza kuonwa labda na watu wengine wakatushirikisha, kwa sababu mpaka sasa hivi ina maana angelikuwa na changamoto ambayo ingekuwa inadhihirika moja kwa moja, bila shaka tungelikuwa tumeshagusiwa kwamba bwana alikuwa na jambo moja mbili tatu linamsumbua. Hatua zinachukuliwa mbalimbali. Iliwahi kutokea nadhani kama miaka miwili mitatu iliyopita, wanafunzi waliaga wanakuja chuoni kwa maana ya chuo kimewatuma Bagamoyo. Kumbe wao wametoka nyumbani wamekwenda kwenye shughuli yao Bagamoyo. Uzuri ilikuwa ni shughuli ya kidini. Sasa wazazi hawana taarifa na wazazi wanatupigia simu. Tulichokifanya ni kushirikiana na wazazi ili kuweza kuwanasihi watoto wasiweze kujiingiza kwenye mazingira ambayo inawezekana yakatuletea tabu hapo baadaye. Changamoto hizi zipo kama ilishagusiwa hapo awali kwamba wanafunzi wanaweza wakawa wanapotea kwa namna moja au nyingine, kwaenda kushiriki labda matamasha. Wengine huwa wanaaga kinyume na utaratibu, wanamwaga mzazi na kwenda chuoni, labda kuna programu fulani, lakini pengine chuo hakina taarifa hizo. Sasa kinachotushangaza sisi, huyu mwanafunzi alikuwa ni wa, tunaweza kusema kama hostel, kwa sababu alikuwa anapanga nyumba ambapo sio nyumbani kwao. Sasa kutoonekana kwake ndio kunatupa mashaka, kwa sababu hata namba zake za simu ukimtafuta hata kwenye Google huwezi kumpata, ndio inayotupa mashaka. Kwa hiyo tunazo kanuni ambazo zinatuongoza kama chuo kwamba mwanafunzi anapokuwa kwenye eneo ambalo sio nyumbani kwao basi atufahamishe, na ndio maana tunaweza kufahamu wanafunzi wetu wanaishi wapi, na ndio maana kwa haraka sana hizi taarifa zimetufikia kwa sababu wanafunzi wale wanaoishi naye hasa nyumba moja wameweza kutufikia na kutuambia mwenzetu haonekani.